Tumekuwa tukiomba Mungu atupeleke hatua nyingine, Mungu atupeleke viwango vingine, lakini hatuko tayari kushinda jaribu ambalo litanipeleka hicho kiwango. Yaani kabla hujataka Mungu kwamba nataka nisogee kiwango cha pili, nataka nisogee kiwango cha juu, lazima ujue kabla hujafika hapo kuna changamoto au kuna jaribu ambalo litakuja, lazima uishinde. Nje ya hapo, maombi yako utasema tu Mungu hanijibu, Mungu hanisikii. Ishu sio maombi yako, ishu wakati unapofikia hilo mtihani au hilo jaribu utashinda, kwa sababu kama sitashinda na ninaomba niende hatua nyingine, siwezi kwenda hatua nyingine kwa maombi. Iwe unataka kupanda cheo kazini, kabla hujapanda cheo kazini unamwambia Mungu, nataka kupanda cheo kazini. Kitakachofanyika kabla ya cheo kupanda, lazima jaribu litokee kabla hujapata hicho cheo, ili uone, je, ukishashinda hilo jaribu ni rahisi sana kupanda cheo. Ukishindwa hilo jaribu, anajua huyu hawezi, kwa unabaki kwenye lengo hiyo. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Lazima Mungu kwenye jaribu lako afanye mlango wa kutokea. Usijifanyie mlango wa kutokea. Mwambie jirani yako, mara nyingi unajifanyia mlango wa kutokea, na ukifanya mlango wa kutokea hujashinda bado. Anasema Mungu ni mwaminifu, hata kuacha ujaribiwe zaidi ya uwezavyo. Pamoja na hilo jaribu, pamoja na hilo jaribu, anakuwekea na mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Kazi yangu kubwa ninapopitia jaribu, lazima niangalie, lazima niangalie hilo jaribu lina mlango wa kutokea. Mlango wenyewe wa kutokea ni upi, ili nisije kutengeneza mlango wangu. Mlango unaweza ukawepo, lakini anayejaribiwa anajua mlango wa kutokea. Ni rahisi tu kusema kuna mlango wa kutokea, ila hujui mlango upi wa kutokea, na ni rahisi usipoelewa ukatokea mlango ambao hutakiwa kutokea. Ni sawa, jaribu lipo lina mlango wa kutokea, lakini nahitaji ufahamu wa mimi kujua mlango nitakaotokea ni sawa au ni mlango ambao natengeneza mwenyewe. Mara nyingi sana inapotokea changamoto, mara nyingi sana yanapotokea majaribu, tuna kawaida ya kutafuta milango ya kutokea wenyewe.